Famawqifu almuslimi min sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ihtiramuhum wataraddi anhum. Bas, mawqif ni msimamo, Msimamo wa Muislamu kunako masahaba wa mtume wa Allah ni kuwaheshimu masahaba na kuwaombea, kuwatakia radhi, Allah awaridhie. Hili ndio jambo ambalo tumefunzwa. Akitajwa sahaba, we neno lako moja tu, radhiyallahu anhu, hakuna tena maneno mabaya. Waliqtidau bihim, na tulichofundishwa sisi kuwaiga, kuwageza wao, kuwafuata kwa kuiga athari zao, kwa kupita nyayo zao, kuiga njia zao. Wattibauhum, na kuwafuata wao. Wadifau an a'radihim, na kutetea heshima zao. Hili ndio jambo ambalo tumefanya nini? Tumefundishwa kutetea heshima za masahaba. Hadha huwa mawqifu lmuslimi, huu ndio msimamo wa Muislam min sahabati rasulillah, na masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa hubbuhum min hubbi rasuli sallallahu alayhi wasallam, na kuwapenda masahaba ni katika kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama wewe unampenda mtume, lazima uwapende masahaba wake. Faman kana yuhibbu rasulallahi falyuhibba ashabahu, aliyekuwa anampenda mtume wa Allah, mwenye kuwa anampenda mtume wa Allah, basi awapende masahaba wake mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman kana yubghidhu sahabata fahuwa yubghidhu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na mtu yoyote mwenye kuwachukia masahaba wa mtume wa Allah, basi huyo anamchukia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmeona alivyofungamanishwa mapenzi ya mtume na masahaba, na kumchukia mtume kupo kumefungamanishwa na kuwachukia masahaba. Kwa maana ukiwachukia masahaba wamchukia mtume wa Allah, na ukimpenda sahaba basi ndio wampenda mtume wa Allah alayhi salatu wassalam.